Naam, tutapata pia fursa ya kuweza kuzungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na wadau mbalimbali baada ya Paul Makonda kukabidhiwa rasmi sasa kama katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Wao wana kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili? Habari yako kwanza?
Nzuri, habari za kwako?
Naam, kwanza kwa jina alafu utatuambia pia baada ya Paul Makonda kukabidhiwa rasmi kama katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, wewe una kipi cha kuzungumza?
Kwa majina naitwa Doto Doto Msawa, ni diwani wa kata Kigamboni, mtekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Uteuzi wa Paul Makonda kuwa mwenezi taifa, Mama Samia, kamati kuu imefanya haki, kwa sababu chama sasa hivi kimepata msemaji mkuu hasa katika Chama cha Mapinduzi. Mama alikuwa anafanya kazi nyingi za kutangalia wapi angalie uchumi uendelee na kukisemea chama, lakini kwa ujio wa Makonda amepata msemaji halali wa Chama cha Mapinduzi. Tuna imani na Makonda, wanachama Chama cha Mapinduzi tunasema tutamuunga mkono, tutashirikiana naye katika utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi.
Wapinzani wenu tayari wanazungumza mengi kwa ujumla kuhusiana na Paul Makonda, mengi anazungumza. Natamani kusikia kile ambacho wewe unakidhania pia kuhusiana na wapinzani wenu.
Wapinzani wanaomogopa Makonda kupita kiasi. Makonda haogopi chochote. Makonda ni msema kweli. Wapinzani lazima waogope kwa sababu wanajua sasa hawatakuwa na la kusema mbele ya Makonda. Makonda atajibu, Makonda atatekeleza laini ya Chama cha Mapinduzi.
Nadhani mtaweza sasa kuelekea 2020, mmepata katibu mwenezi mpya, mtaweza kupambana na kupata ushindi kama huu ambao mnaotarajia?
Yaani ujio wa Makonda, ushindi ndani ya Chama cha Mapinduzi ni 99%. Kwa sababu Makonda anaweza kuelezea ilani ya Chama cha Mapinduzi, anaweza kuelezea yoyote yale wapinzani watakayozungumzia. 99% CCM mbele kwa mbele.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Tayari Chama cha Mapinduzi CCM kimemkabidhi Paul Makonda kuwa katibu wenu mwenezi. Na nataka pia kusikia kutoka kwenu, mnazungumziaje kwa majina?
Kwa jina naitwa Moreni Mndele, ni mwenyekiti wa UWT kutokea kata ya Ndugumbi, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni. Ujio wa Makonda imekuwa ni chachu kubwa sana. Kwa hilo kwa sisi kwa kweli wanachama wa Chama cha Mapinduzi tumefurahi mno mno. Yaani hatuna kwa kweli cha kusema. Lakini ujio wa Makonda imekuwa ni chachu kubwa sana. Nafikiri kila wewe mwenyewe hata ukiangalia hapa, kila mtu ana nyuso ya furaha. Kwa hiyo tunashukuru tumepata jembe, jembe letu limerudi. Tunaomba jembe tulishikilie, kama halina mpini sisi tutalipa mpini.
Wasikia lakini wapinzani wenu the way ambavyo wameanza pia kumchagua.
Wapinzani wako wapi mwanangu? Wapinzani? Wapinzani mbele ya Makonda hakuna mpinzani.
Kwa nini mmekuja kumchagua? Unadhani kwa Makonda amekuja kuchaguliwa kipindi ambacho mnaelekea kwenye uchaguzi wa 2024 25?
Umesikia kwamba ni jembe? Jembe linatafuta muda gani? Mvua zikianza kunyesha tu majembe yote yatatoka ndani. Sasa hili ndio jembe tulikuwa tunalitaka.
Unawaambia nini wapinzani sasa kuelekea uchaguzi wa 2024 20?
Wapinzani kwamba mimi naomba wangerudi tu kwa kweli. Wapinzani wakae watulie, wakae wafikirie cha kufanya, ikiwezekana warudi nyumbani walikotoka.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru, asante sana.
Kwa majina naitwa Elizabeth Kitereko Mwakiagi, natokea kata ya Manzese kwa Comrade Kidoga. Ujio wa Makonda tumefurahi sana mama kumteua Makonda kwa sababu Makonda ni mchapakazi na amekuja kipindi cha kazi. Tunajua jimbo la Dar es Salaam Makonda atafanya vizuri kama alivyofanya kipindi cha hayati Magufuli. Alifanya vizuri na hiki atafanya vizuri, na sisi tumefurahi. Ndio maana unatuona tuko kwa wingi kwa kusherekea, kwa sababu mama katurudishia jembe ambalo tunalitegemea. Kwa tumefurahi sana Mama Samia, uko kazini na unafanya vizuri. UWT imara, jeshi la mama 224 225, mama uko vizuri na utashinda kwa kishindo. Sisi wanawake tunakupigania, tuko sambamba pamoja na wewe. Mama Samia oye!
Mimi nikushukuru sana.
Amina, amina.